Angalia, Yanga amemchukua chaguo la kwanza la Simba, Simba ameenda kuchukua chaguo la pili la Simba kwa sababu kumwacha Conte.
Conte, yes.
Sasa wameenda kumchukua, ndio maana tunazungumza kwamba Simba huyu Kante kama atashindwa kuonyesha uwezo mzuri, atakuwa na impact ndani ya Simba. Kwa upande wa scouting wasimlaumu, kwa sababu hilo ni chaguo la pili na sio la kwanza. La kwanza alikuwa ni Conte. Alassane Maodo ni mmoja kati ya wachezaji ambao ukiona kabisa unaona tabia ya Fabrice Ngoma ikiingia ndani ya timu hiyo. Ukiangalia upande wa Yanga ambao wamemchukua Conte, utamwona ni mchezaji ambaye hawezi kufiti moja kwa moja kwenye uchezaji wa Aucho.
Conte.
Hii ni bara Conte hawezi kujibu ubora wa Aucho, ila wamtegemee yeye kufanya kazi zake mwenyewe. So ni nadhani angekuwa sahihi kuliko Andy Boyle.
Lakini nilipata wasaa kupitia baadhi ya comment kuhusiana na Jonathan Sowah. Nikaona wananchi wao wenyewe mashabiki wanasema kweli hii ni mali, lakini kwenye nidhamu atakuja kutusumbua.
Hakuna mambo ya nidhamu. Yaani uwanjani mtu uwanjani, sawa? Nidhamu ya uwanjani ni kufunga. Alafu vitu vingine ni kariba ya pale alipo. Shamjua kwamba Sowah ana tabia mbovu, mna sehemu ya kuanzia, mkalisheni chini, lakini ile ni mashine. Unaenda kumchukua Andy Boyle ambaye yani unakuja kuhadithiwa alifunga magoli aina gani, ndio kama kina Hafiz Konkoni.
Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxy Media, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Lugano Israel, na hapa tunakwenda kupitishana kwenye kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye engo ama kwenye upande wa tetesi za usajili. Mimi naitwa Rama Andana Finest mjini sina shamba. Nyuma ya kamera amesimama mtu mzito kabisa Director Drisa, hakikisha engo zinakuwa sawa. Kaka Lugano, uko poa?
Safi, mambo vipi?
Safi, kwema.
Mungu ni mwema, ni kumshukuru kila siku kwa uhai, afya, vyote ni vya Mungu.
Hakika. Sawa. Bana, tuanzie hapa. Mambo yamekuwa ni mengi, lakini tunapaswa kutumia muda huo huo kuyachakata baadhi ya mambo ambayo yanawezekana. Tumeona kuanzia juzi jana, kijana huyu Kante anazungumzwa sana kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Midfielder ya mpira hiyo namba 6 ya kutupwa wanasemaga hivyo. Kante ni mchezaji wa aina gani?
Alassane Maodo Kante kutoka pale Bizet, timu ya Bizet Morocco, Tunisia, timu Morocco, Tunisia. Ni moja kati ya wachezaji ambao kwanza wametoka kwenye timu ya kawaida sana pale Tunisia, timu ya kawaida sana.
Timu ya kawaida.
Kuna timu nyingine ambazo ziko Tunisia kubwa tu, lakini BZ ni timu ya kawaida. Nadhani hata watu wengi watakuwa wanasikia ni jina jipya kabisa. Yaani hata kwenye soko la mashindano ya kimataifa BZ ni timu ambayo ni mpya kabisa. Ni mchezaji ambaye Simba unaweza wakakupa maswali mengi ya kujiuliza kwamba Simba wameenda kuamini kitu gani kwa Alassane Maodo ambaye anacheza nafasi ya kiungo. Umenielewa? Kuna maswali mengi unaweza ukajiuliza kwamba ni mchezaji wa aina gani. The way ambavyo nimeenda kumtafuta, wengi tutazungumza mengi kuhusiana na mchezaji huyo, lakini hakuna mtu ambaye ameshawahi kumuona. Tukubaliane hicho. Hakuna mtu ambaye anaweza akasema amemuona.
Umemuona.
Pengine kwa uchokonozi unaweza ukatafuta taarifa kwa mtu ambaye yuko Tunisia, akuulizie jinsi anavyocheza, ashaye kumuona na tabia zake. Kwa sababu tukizungumzia baadhi ya wachezaji ambao wamecheza ligi ya mabingwa barani Afrika, CAF Confederation Cup, tunaweza ukawa na ushahidi mzuri sana wa kuzungumza kuhusiana na kile ambacho tumekiona. Nje na hapo itabidi uulize taarifa tofauti tofauti kwenye mitandao, watu ambao wako kule ukaulizie na vitu kama hivyo. Lakini kwa mimi binafsi research yangu ambayo nimeipata kutoka kwa watu ambao wako Tunisia, kuifuatilia hiyo timu, ni timu ambayo msimu wa 2024 25 ilikuwa nafasi ya 9 kwenye msimamo, ni timu ilishika nafasi ya 9.
Nafasi ya 9.
Lakini kwa upande wa Arsenal Maodo, yeye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walicheza vizuri sana kwenye timu yake. Unaposema kucheza vizuri ni kupata nafasi ya kucheza, kwa maana ya kwamba katika timu 16 wewe ukicheza michezo 26 ina maana umekosa michezo mingapi?
Michezo kama minne tu kwenye ligi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amepata nafasi, aliaminika na kaonyesha uwezo, na nipo ambapo kuna maswali mengi ambayo unaweza kujiuliza kwa upande wa Simba kwamba wameona kitu gani kwa Arsenal, kwa nini ambacho wamekiona? Kuna kitu gani kipi ambacho wamekiona? Lakini nadhani kwa jinsi ambavyo nimeulizia huko Tunisia, the way ambavyo wanamzungumzia mchezaji ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kuleta kitu kipya na kizuri zaidi. Kumbuka huyu ni mchezaji kutoka pale Senegal. Kacheza pale Senegal ndo akaja kuhamia kule Tunisia. Kwa kule hayuko nyumbani kwao, yuko kwenye utafutaji, na Tunisia ni miongoni mwa ligi bora. Kwa hiyo huwezi kuzichukulia poa. Ukizungumzia ligi bora barani Afrika kwenye 10 bora, 5 bora, na kutana na Tunisia na pia wamo.
Tunisia kama ya 4 hivi.
Yeah. Kwa hiyo unapozungumzia timu ambayo imeshika nafasi ya 9 kwenye ligi ya aina ile pale, huwezi ukaichukulia poa. Na inawezekana mchezaji akatoka kwenye timu kwenye ligi ya kawaida au timu ya kawaida, lakini yeye mwenyewe akajipambana kwamba ni bora. Sasa ni maswali ya kujiuliza kuhusiana na scouting ya Simba, imeweza kumuona ni mchezaji wa aina gani. Ukiangalia Kante ni kiungo kwenye nafasi ya defensive midfield, lakini pia anaweza akacheza kama deep playmaker, mlainisha ule ambaye anaweza mtu wa kusambaza sambaza mipira pale, lakini pia anaweza akacheza kama attacking midfielder.
Defensive midfielder ama central midfielder. Ndio.
Kwa hiyo ni kiraka ambacho kiko katikati, kinaweza kafanya shughuli tofauti, lakini sifa kubwa anasema ni mchezaji ambaye ana discipline sana ya kulinda na safu ya ulinzi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Simba wanaenda kufanya replacement ya Ngoma, na ukiangalia tabia ya Ngoma ambaye ameondoka, naye alikuwa na tabia za mchezaji ambaye ni kiraka, ambaye anaweza ukamhamisha kutoka nafasi ya kiungo wa chini ukamwambia cheza kama deep midfielder playmaker. Lakini pia unaweza ukamwambia nenda mbele kama attacking midfielder, pia anaweza akakupa hicho kitu. Kwa hiyo naamini hata scouting wa Simba alikuwa anamtafuta mtu ambaye anafanana na Ngoma kwenye uchezaji wake, na wamempata Asane Maodo ambaye ataenda kuwapa kitu ambacho pengine walikuwa nakitamani, mtu ambaye atafanana na Ngoma. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye naamini kwa upande wa Simba kitu ambacho kitakuwa kinakosekana kwake kwa kiasi kikubwa ni kimoja tu, uzoefu kwenye mashindano makubwa na uzoefu pia kucheza timu kubwa.
Ambacho
Sasa utasema uzoefu kwenye mashindano makubwa, Asane naye atapata uzoefu hivyo hivyo kutokana na mazingira ambayo atakutana nayo.
taratibu taratibu.
Angekuwa amecheza labda timu kubwa za Tunisia, ungesema kwamba bana ana uzoefu mkubwa sana kucheza hizi dabi, kucheza timu kubwa, vitu kama hivyo. Lakini ni mchezaji ambaye inaonekana kuna kitu ambacho kiko ndani yake, kuna talent kubwa ndani yake. Lakini ukiangalia kwenye statistics zake, kwa mambo ambayo wanazungumza, mambo matatu, kwamba ana nafasi ya kuwa kiungo wa chini, kwa maana kiungo mkabaji, defensive midfielder, lakini deep playmaker, kwa maana kiungo ambaye anakuwa anasaidia kuwapa misaada washambuliaji na kuunganisha kiungo cha chini na juu. So, yani kwa maana safu ya ulinzi na safu ya ushambuliaji anakuwa ni mtu ambaye anaisaidia kusambaza mipira na kucontrol pressure. Lakini pia kuwa na sehemu ya kama attacking midfield. Nilitegemea angetupa hata namba kidogo. Unapokuwa attacking midfield una nafasi ya kusogea ndani kwenye box ya kufanya assist, lakini pia kufunga magoli. Kwenye statistic ambazo zimezipata kwa Asane Maodo Kante nimepata kwamba amefunga goli moja na assist moja kwa statistic ambazo zimezipata. Nadhani ukimwangalia kwenye nafasi ya kiungo, wa chini uwezi ukamhukumu, kwa sababu wewe majukumu yako ni kukaba, kuzuia na kunusa zile hatari zote na kuziona zisiingie katika maeneo yako. Kwa hiyo kusogea kule mbele na kwa shida. Lakini unapokuwa deep midfield playmaker, ina maana kwamba unakuwa na uwezo wa kutoa assist kwa sababu unasogeza mipira karibu na maeneo ya watu kwenda kushambulia. Lakini unapokuwa kiungo mshambuliaji, sawa, ina maana kwamba una nafasi pia ya ya kuweka mpira kwenye nyavu. Sasa kama kwenye nafasi hizo imekukosesha namba ya kupata kwamba labda na assist 5, 4, ngapi, anaonekana tu kama ni mtu ambaye Simba ataenda kuwapa manufaa kwenye eneo la ulinzi zaidi kuliko eneo la ushambuliaji ya katikati na kutoa assist na vitu kama hivyo, kutokana na jinsi ilivyo.
Ulinzi eneo la katikati.
Kwa hiyo ukiangalia Simba unajua ametoka kumkosa mchezaji ambaye ameenda pale Yanga,
Na Balla Conte ambaye na mwenyewe sifa zake zinafanana na huyu Kante.
Balla Conte. Sasa Balla Conte na Conte ni kama wanafanana. Na ukiangalia Balla Conte ni moja kati ya wachezaji ambao watu walishai kuwaona wakiwa na Faxien, si ndio? Lakini huyo Kante sisi hatujai kumuona kabisa. Kwa hiyo hata ukisema utafute si clip uangalie au ulishuhudia mashindano mengine. Kwa hiyo Simba wanatuletea mchezaji kutoka gizani ambaye sisi hatuonyeshe uwezo wake, tuanze kuamini uwezo wake.
Na kama Kante akionyesha kweli kweli tukaona yaliyomo yamo, tutaamini scouting ya Simba safari imejitahidi sana, kwa sababu kumtafuta mchezaji ambaye hajacheza mashindano makubwa, timu yake yenyewe ni ndogo, iko nafasi ya 9, hazifuatiliwi sana, pia ni shughuli Lugano.
Mpaka sasa hivi ninavyozungumza, scouting ya Simba ni kitu wamefanya kitu kikubwa sana. Scouting ya Simba mpaka dakika hii haihitaji kulaumiwa. Kumbuka hata huyo Conte ambaye kaenda Yanga, Simba ndo walikuwa wa kwanza kumuona, kwa maana scout ya Simba ilikuwa inafuatilia detail to details kwa mchezaji na wakagundua kwamba ni mchezaji mzuri, si unaelewa? Na Yanga wakapita naye. Ni uzembe wa uongozi wa Simba kumwacha Conte.
Conte, yes.
Sasa wameenda kumchukua, ndio maana tunazungumza kwamba Simba huyu Kante kama atashindwa kuonyesha uwezo mzuri, hatakuwa na impact ndani ya Simba. Kwa upande wa scouting wasimlaumu, kwa sababu hilo ni chaguo la pili na sio la kwanza. La kwanza alikuwa ni Conte, si umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia Yanga amemchukua chaguo la kwanza la Simba, Simba ameenda kuchukua chaguo la pili la Simba, kwa sababu maskauti wanapofanya usajili, sawa, wanapowafuatilia wachezaji wanaanza kutoa ila kwanza nimpate yule, ila nikimkosa yule nimchukue yule, nikimkosa huyu na huyu hapa nitampata.
Nikimkosa huyu namtafuta huyu, nikimkosa huyu
Umeelewa? Sasa umemkosa chaguo la kwanza, la pili, la tatu, hawezi kukupa matokeo kama yule chaguo la kwanza. Ingawaje inaweza katokea vice versa kwamba mchezaji usimtegemee sana kaja kukupa kitu kikubwa.
sometimes inaweza ikawa
Kama yangu nakumbuka chaguo la kwanza wakati Mayele anaingia alikuwa Makambo, na Makambo alikuwa ametoka Oroya huko, wakajua bwana alishatupaga kitu kikubwa, atatupa kitu kikubwa.
kwa Makambo. Yes.
Na kweli ilivyokuja Mayele akawa yeye mwenyewe akajiona kama mtu wa pili, lakini nataka niwaonyeshe, akapindua meza.
Hesabu.
Kwa hiyo Simba kwanza wana scout nzuri, na Yanga sasa hivi wanaitumia scout ya Simba kwenda kusajili wachezaji wao, na Simba wakubali kwamba scout yao ni nzuri, ila viongozi wanaiangusha. Na hili chaguo la Kante ni chaguo sio la kwanza, ni chaguo la pili, na kama sio la tatu ni kwa sababu tumekosa mtu mwingine, inaweza labda la tatu au la pili, kwa sababu amemkosa Conte.
Kwa sababu walimkosa Conte.
Lakini ukiangalia quality zao, Conte anakupa quality ya uzoefu, kashacheza mashindano makubwa, umeelewa? CAF Confederation Cup sio mashindano ya kubeza. Kacheza na akafika hatua ya makundi ambako huko Kante yeye hajafika. Kwa hiyo ukifananisha kati ya watu wote wanacheza katika nafasi za kiungo, unakutana na quality ya watu. Na kumbuka wote hao wanafanya replacement katika maeneo hayo hayo, wote wakiwa wameondoka. Kwa upande wa Yanga kaondoka Khalid Aucho.
Ndio kupiga hela.
Kwa upande wa Yanga anaenda, kwa upande wa Yanga manake replacement hiyo ya Khalid Aucho ndo ameingia Conte.
Conte,
Na upande wa Simba
Fabrice ama Debra.
Ngoma. Ngoma. Ile nafasi ni ya Ngoma. Ngoma alivyoondoka, na nimekuambia hata tabia zako ukiziona ni tabia za Ngoma kama kiungo ambaye anafanana na Ngoma.
Kwani Ngoma alikuwa anacheza namba 8 namba 6 Simba?
Ngoma ana tabia ya kucheza chini, juu, sawa, na
Kwa hiyo pale na Kagoma alikuwa anacheza namba 8 Ngoma.
wakicheza na Kagoma, Ngoma alikuwa anakuwa juu. Lakini Ngoma ana uwezo pia wa kucheza juu. Sasa huyu naye ana tabia hizo za kucheza, akicheza chini, kati na juu. Kwa hiyo ndo maana nikwambia anacheza kama deep playmaker, sawa? Anacheza kama kiungo mshambuliaji, attacking midfielder. Kwa hiyo ukiangalia unaona Simba wamelenga vitu viwili. Anaweza kasaidia eneo la chini, Wakati mwingine anaweza akasaidia eneo la juu wakati mwingine. Unajua unapokuwa na mchezaji wa aina hiyo wa Arsenal Kante, ina maana umeipa uhai timu. Madam kama ana tabia hizo halisi na anaweza kuzifanyia kwa ubora sana. Mfano, umemweka Ngoma chini na timu inataka kwenda kushambulia. Lakini pia wakati huo inahitaji pia kulinda ulinzi, manake huwa anakupa faida mbili. Timu inapoenda kushambulia anakuwa ni athlete kwa timu pinzani, kwa sababu anaenda kuongeza mashambulizi na kutoa mipira ile ya kwenda ushambulizi ya uhakika, kwa maana anakuwa deep playmaker. Lakini anapokuwa kiungo wa chini pia anaisaidia timu kukaba. Ndio maana Ngoma pia alikuwa na msaada kwa Simba, kwa sababu ana tabia ya kuwa mkabaji, ana tabia pia ya kuwa playmaker, ana tabia ya kuwa mshambuliaji, sawa, attacking midfielder. Kwa hiyo hata huyu Asane Maodo ni mmoja kati ya wachezaji ambao ukiona kabisa unaona tabia ya Fabrice Ngoma ikiingia ndani ya timu hiyo. Ukiangalia upande wa Yanga ambao wamemchukua Conte, utamwona ni mchezaji ambaye hawezi kufiti moja kwa moja kwenye uchezaji wa Aucho, ila ni mchezaji ambaye kama utakuwa umemwona wakati anachezea Sfaxien, sawa, wakati Simba anacheza na Sfaxien na timu zingine pia, kama ulifuatilia utaona ni mchezaji ambaye sio mbaya, lakini hawezi kukupa quality kama ya Aucho.
Conte. Khalid Aucho.
Kwa hiyo Yanga waondokane na wazo kwamba kumleta Conte basi yani bara Conte hawezi kujibu ubora wa Aucho, ila wamtegemee yeye kufanya kazi zake mwenyewe.
Tumeziba pengo la Aucho.
Umeelewa?
Kwa uwezo wake.
Ehe, kwa uwezo wake. Lakini kwa upande wa Simba inawezekana huyu mtu akafanya kama Ngoma, lakini pia wasimfananishe sana kama Ngoma, madhaifu na ubora wake, wamtegemee yeye kama yeye kuona yeye atawapa nini Simba. Kwa hiyo ni moja kati ya viungo ambao unaweza ukaona kama wanakuja kuingia kwenye mifumo katika tabia tofauti. Kante ambaye ana uzoefu wa mashindano makubwa, timu kubwa, anakuja kupata uzoefu ndani ya Simba, kwa hiyo unatakiwa wamvumilie. Upande wa Conte, kwa maana hapo Balla Conte naye ametoka kwenye timu ya Sfaxien, timu ambayo ilionekana haina ubora mkubwa sana kwenye mashindano, lakini yeye akaonekana alikuwa na msaada mkubwa sehemu ya kiungo. Kwa hiyo Yanga nao wanatumia uzoefu kwenye mashindano kwamba ni mtu sahihi.
Sahi, yes.
Kwa hiyo ni muda tu ambao utazungumza
Sawa, Lugano, tuzungumze pia kuhusiana na ili tumalize. Hapa tunaye Ateba ambayo pia inasemekana na mwenyewe anaondoka Simba Sports Club. Kuna timu zinamnyapia, lakini tunaye Andy Boyle. Tuanzie kwanza kwa Andy Boyle alafu tutamaliza na Ateba. Ama wewe unasemaje?
hivyo hivyo. Poa.
Sawa. Andy Boyle ni namba 9 ya mpira ambapo Young Africans wao wamemuona kutoka huko South Africa. Nahitaji kutaka details za ndani zenyewe kuhusiana na Andy Boyle.
Andy Boyle anaenda Yanga kwa mazungumzo ambayo nimeipata, sio kwamba anaenda kumnunua moja kwa moja, ni kwa mkopo.
Yes.
Taarifa ambazo zimezipata, lakini ni mchezaji ambaye alitokea pale Power Dynamos pale Zambia, akaenda Afrika Kusini, na kwenda huko kunatokana na ubora ambao alionyesha kwenye ligi akiwa MVP wa ligi, alikuwa mfungaji bora.
Zambia, yes. Akaenda mfungaji bora, yes. Akawa pia MVP.
MVP alikuwa mtu mwingine, bila shaka alikuwa mtu mwingine.
Alikuwa mtu mwingine.
MVP anakuwa mtu mwingine nadhani.
Alipiga goli 18.
Ila yeye alifunga goli nyingi Afrika Kusini, wakamuona akaenda kujiunga na Sekhukhune, inaitwa Sekhukhune ile.
Sekukuna.
Ni moja kati ya timu ambazo
Sekukuna, yes. Yes.
Sekhukhune ya Afrika Kusini. Kwa hiyo kacheza pale, naona kuna namna ambavyo nadhani kupala na magoli 6 kula na magoli 6 pale.
Alipokuwa kule. Yes, hakuwa na wasaa mzuri sana.
Hauwezi kusema hasa mzuri sana, ligi ya Afrika Kusini sio kama hii unajua.
Ni ngumu. Yes, of course.
Lakini ukiangalia Yanga wanaenda kumchukua Boyle. Andy Boyle, mimi nadhani Yanga pia sijui, yani unajua kucheza kamali kwa pesa ya watoto nyumbani pia inahitaji kuwa makini.
Mbona lakini si kwa mkopo kwamba hawamlipi yule.
Sawa, unajua kucheza kamari kwa pesa ambayo ni ya mboga nyumbani, watoto watalala na njaa, wakati hela unayo ya uhakika mkononi. Inamaanisha nini? Yanga walikuwa namzungumzia Soa. Kuna kipindi Soa, Jonathan Sowah alikuwa anazungumzwa kutoa Yanga, sawa.
Jonathan. Yes.
Na ukiangalia quality ya Soa ni quality ambayo imenyoka, haina kipengele.
Proved yani alichokotoka na hata alipokuja.
Alikotoka, yani ni mchezaji ambaye mimi binafsi nasema kama vigezo vya mtu kumpa MVP wa ligi Licha kwamba ameingia katikati ya msimu, mimi ningempa Sowah kwa sababu ndani ya miezi 6 kaprove uwezo wake, kashindana na watu ambao amekaa mwaka mzima, si ndio?
Tangu ligi inaanza.
Mwaka mzima amekaa yeye, kashindana, kapiga magoli 13 13 katika
13, yes. Katika mechi 14, mechi moja tumeshinda tu.
kama angekuwa amemaliza msimu mzima angekuwa na magoli 20 plus, inawezekana.
Of course.
Sasa huyu ukimwangalia kwenye thamani ambayo ameifanya Sowah, ni nadhani angekuwa sahihi kuliko Andy Boyeli.
Lakini nilipata wasaa kupitia baadhi ya comment kuhusiana na Jonathan Sowah. Nikaona wananchi wao wenyewe mashabiki wanasema kweli hii ni mali, lakini kwenye nidhamu atakuja kutusumbua.
Hakuna mambo ya nidhamu. Yaani umesikia nikwambie, unachokihitaji uwanjani sawa ni matokeo ya mchezaji, anakupa nini? Kuna watu walitoka pa nidhamu kama kina Hafiz Konkoni, mbona hajakaa? Kwa nini wasikae na nidhamu zao? Kuna mtu anaitwa Joseph Gwede, alikuwa na nidhamu sana yule jamaa.
Lakini uwanjani wakakuja.
Uwanjani alikupa nini?
Lakini sasa ukisema hivyo
Uwanjani mtu uwanjani, sawa? Nidhamu ya uwanjani ni kufunga. Alafu vitu vingine ni kariba ya pale alipo. Kuna sehemu inatakiwa, kwa sababu mtu ukishamjua, yani wanasema mbu ukishamjua jina ndo rahisi kuishi naye. Yaani ukishamjua jina ni rahisi kuishi naye, kwa sababu ukimwita tu jina lake mbwa anaitika.
anaitika.
Mshamjua kwamba Sowah ana tabia mbovu, mna sehemu ya kuanzia, mkalisheni chini, lakini ile ni mashine. Unaenda kumchukua Andy Boyeli ambaye yani unakuja kuhadithiwa alifunga magoli aina gani? Ndio kama kina Hafiz Konkoni, mtu kafunga magoli ya pu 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 goli, bwana magoli mengi tumchukua, alifungaje? Lakini ukimwangalia Sowah, kuna watu waliogeuza kama chapati pale Simba, mabeki wa Simba hawataki, yani mpaka yeye mwenyewe akasema ni nyanya, umenielewa?
Pambanaji. Wepesi.
Wepesi. Kwa hiyo Yanga mimi nadhani wanajichanganya. Wanajichanganya. Mimi nadhani kwamba mtu ambaye angekuwa sahihi kuliko Boyeli alikuwa ni Jonathan Sowah.
Jonathan.
Hiyo discipline wangemuita, angemuita nani? Angemuita engineer, angemuita, angemwambia sikia, mimi nataka nikusajili wewe.
Hata engineers familia ile.
Kitu cha nidhamu inaweza kisikusajili. Kama nihakikishie kwamba utabadilika, nidhamu yako itabadilika. Kama utabadilisha nidhamu, kuna kitu fulani ulikifanya sikukipenda, kuna kitu fulani ulikifanya sikukipenda, nataka ubadilike. Uko tayari kubadilika? Niko tayari.
Hawezi kukaa mbele ya pesa.
Hawezi kukataa kubadilika ndani ya pesa, na akijua kwamba kizingiti cha kupata pesa kinaweza ndo hicho.
Amechezea klabu bingwa pia, lakini pia anacheza timu ambayo inacheza klabu bingwa.
Tumemwona Medeama kule wakati anacheza na Yanga, umesahau?
Nakumbuka.
Unajisahaulisha ndugu yangu. Ile mashine ndugu yangu, ile mashine.
Bana Lugano.
Yaani unamuona Mayele, unamuona Sowah. Kipindi kile alivyokuwa anaondoka Mayele, tulikuwa tunasema Yanga na kamchukue Sowah.
Yes, ndani yake.
Jonathan Sowah ni mashine. Sasa unaenda
Na dili lao lilikwama kipindi kile, walikuwa wanamtaka kweli. Hadi sio sijui akaenda sijui.
kule sasa kulikuwa na hela nyingi. Kule kulikuwa na hela nyingi.
Walikuwa wanamtaka pesa nyingi.
Sasa ameenda Singida amewarahisishia, karudi hapa tumeona ubora wake na jinsi ambavyo anapindua watu.
Lugano
Ina maana wananchi hawataki chapati zipinduliwe akiwa yuko pale mbele. Kwa hiyo mimi naona Yanga wanatakiwa kuangalia uwezekano wa kutafuta mtu mzuri zaidi ambao anaweka naye kuliko mtu kwenda kufanya gambling.